Bibi ya wenyewe is a no go zone. Kabla upige kitu piga protection. Nairobi mwizi utageuzwa jivu. Wadau, Biera alituambia mhenga na mhenguzi, bibi ya wenyewe is a no go zone. Usijaribu jamani. Sasa hapo kuna moyo fulani lakini huku nje mnajaribu, lakini mko na balls, mko na balls. Hizi sasa hata si balls, hizi ni mipira. Mko na mipira wadau. Hapa hivi kuna boys fulani alikuwa anasomea hii Nairobi tu campus. Alikuwa anaishi side za Roysambu hapo Lumumba Drive. Watu mnajua Roysambu mnajua fiti. Hapo kuna Lumumba Drive hapo hivyo. So huyu boys hii time alikuwa second year. Alikuwa piga piga mashughuli za makamera ni nini, piga mapicha hapa kule hapa kule hapa kule. Hapo kwa street, hapo TRM sasa. So boys there's this time akapatana na dem fulani hivi. Huyu boys alikuwa ako 22 hapo, 22 21. Akapata client fulani hapo akampiga picha mbili tatu. Huyu dem alikuwa around in her late 20s, ako hapo kitu 28 27 hapo hivyo. Akinipea story. So ni ile ni aje nini, akampiga picha tatu, akamwambia yes, nitakueditia nikutumie, nipe namba, aka exchange number hapo hivyo, akamtumia do. Ni client huyu, akamtumia do roho safi, akamwambia wewe by jioni utakuwa na picha zako. Au akamwambia haina shida, actually nilikuwa nataka nilikuwa na photographer, unapiga pia indoors. Akamwambia indoors ni tricky, mimi hupiga maybe kwa studio, maybe kama kwa studio nikupige picha za studio. Au dem akaisista akamwambia hapana, mimi nataka za indoors za junior bit private. Uboy akamwambia akaa hivi akamwanalyze akaona wewe naweza kutrust, so ni mambo. Akamwambia sawa, acha nifikirie story, nitaku reach out nikimaliza kuediting nitakwambia kama ni possible ama si possible. So ni hivyo, boys akaendelea picha zake hapo ni nini. Jioni kafika, akaedit vitu zake, akatumia ule client wake wa picha. Sasa ile mtu wa picha sasa si dem akaangalia picha akaona zimemnice ni nini, akamwambia, akamuuliza na ulifikiria ile story nilikuwa nimekwambia? Boys akaona akamwambia wacha nikwambie kuna kitu na nini, kuna lighting na ngoja juu nyumba inahitaji lightings fulani hapo hivyo. Kuna lighting na ngoja ikikaa mtu kusho ndio nikwambie kama ni possible. Udem akamwambia na shida, usikuwe na pressure, utaniambia tu ile time utapata hizo lightings zenye unasema. Boy akaendelea shughuli tu zake. Kapita 1 week 2 weeks, ule dem akampigia tena. Akamcall sasa, siko text, akamcall, hey ni aje, poa sana. And yule dem fulani ulinipiga picha pale hivyo and I told you about my indoors photography. Unaona kama ni possible? Uniambia unanipea feedback na hujanipea feedback so far. Unaona kama ni possible? Uboys akaona nyewe udem amesist sana. Akamwambia huyu kitu namfukuza nayo ni bei. Unataka nimpige bei ingine? Aone hapa hivi hapa hatuwezi. Akamwambia nimefikiria, lakini sasa unajua bei ya indoors si ka ya outdoors ama ya studio. Udem akamuuliza kwani ya indoors ni pesa ngapi? Akamwambia juu mimi naona kama hadi place huko nini kwa keja yako. Picha moja maybe 1500. Picha moja. Sasa export huyu dem akatae. Udem akamwambia ni sawa haina shida 1500. Utakuwa ukinipiga picha hata kama ni mbili per week ama nini. Uboy akamwambia ni sawa haina shida. Udem akamwambia acha ndakucall nikwambie tunafaa kuanza lini. Hapa tunaongelea ni last year huko around January hapo. Haya, boys wangu akasema ni sawa nini, ndo akaenda phone call nini nini, na boys akaendelea na shughuli tu zake normal. Januari ikaisha, Februari ikaisha, pana Februari kuisha, Februari around hii masaa ya Valentine's hapo date 14. Valentine's ilikuwa ishaisha sasa. Around hapo date 20s ikielekea February ikielekea kuisha hapo. Udem akamcall akamwambia ni aje? Poa sana. Sasa boy kwanza amesikia tu ni dem kwanza akasikia kama amechoka. Anaona sasa kwa akili yake ako na wale client wanapitisha mtu pia wanakuuliza vitu. Alafu ikifika masaa mboka anakupingia nyasi anakupigisha tu pia kitoto toto hapo. Sasa akamwambia Receive tu call, ni aje, poa sana. Mimi nakumbuka ni yule dem. Obvious nakujua. Nakukumbuka. Nilikuwa nataka picha za Windows, nakukumbuka. Unaonaje tukianza hii weekend? Boys akasema, ah, ni sawa, haina shida. Actually nishapata lightings. Ulisema ni wapi? Ni hapa hivi Lumumba Drive, utafika kuna hosi fulani iko hapo hivyo, sitaki kuitaja. Iko tu around hapo. Boys akasema haina noma, lakini since ni day one na sasa na kutrust sana hii Nairobi. Nitakuja na best yangu but yeye atakaa nje in case of anything, niko na mtu wa kunitetea, ni tumekuja kazi, isikue ni unprofessional start type of shit. Kwanza tujuane juane ndo. Ah, ndio akamwambia noma, wewe come, wewe come, wewe come na yeye, kama ni trust, wewe come na yeye. Ndio hata mimi nitakuwa na best yangu, ndio hata mimi kuna vitu hata mimi trusting wanaume sana. Boy akasema ni sawa, akaishia hiyo weekend, akaenda na mwili wake. Mwili wake akakaa hapo nje ya mlango nini. Sasa ndio wapige shughuli. Sasa kitu hatujui hapa, kitu huyu dem ako ame morio. Aya ya. Ah, ndo wale madm. Kwambia nini? Zile vitu za OnlyFans. Yeye hupiga hizo sasa. Kuna zile picha za OnlyFans hizo. Actually sasa dem ni kaa anataka zile picha za kumarket, zile za kupost pale kwa mtandao. Ukitaka kubook. Siku hizi kwanza hata sijajua. Kuna so siku hizi unaweza order hii kitu, yani ni kaa tu Uber. Yani uko tu kwa nyumba unaorder. Unaitisha request tu, yani anakuja hadi kwa mlango. Sasa mimi akinipea story unakuwa unajua. Sasa yeye alikuwa escort among the escort in Roysambu. Google kitu kama hiyo ndo utajua kinamaanisha. Hao ni wale wa kuorder. So si akamwambia, hizi ndo picha ulikuwa unadai. Sasa kwanza amestuka. Hizi ndo picha ulikuwa unadai. Dem akamwambia, kwani kuna shida? Kwanza akasema sasa sisi tuko hapa ni sawa, wewe tupige. Ta, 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 ta. Kakaa chini, hizi ndo tunataka picha nakaaje hii hii hii. Dem akachukua picha kama nne hivi. Na ukumbuke picha moja ni 1500. Hapo boys kwa kichele mbaya. Hapo boys akaona sawa, akamwambia actually hizi picha zako acha nieditie tu nikuwa hapa na nikutumie hizi picha confidential, siwezi taka kuona nazo. Dem akamwambia actually yeye siku nataka uende nazo, wewe nieditie. Akamwambia kaa chini, akampetea drink hapo nini, jamaa akafungua tu laptop, editing editing haraka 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 haraka. Ule boys wake ako hapo nje akamwambia ah, ingia pia hata yeye usikukesha hapo sana. Sasa pia boys wake akaingia nini nini, so kwa dem best yake cameraman wetu na umri wake editing editing hapo haraka haraka, hata ikumaliza dakika 15 akamtumia picha yeye akavuta, akamwambia si round 2, akaishia. Sasa huyu beshte huyu dem pia yeye humpiga hizi mashughuli, so alikuwa amekaa mkucheki ndio onekana shughuli itakuwa sawa, hata yeye akawa akimuita kwake, unaona. Sasa cameraman wetu akaishia na mwili wake akaishia, akamshika zake za macho ile tu shukrani sana umekuwa ni nini, wakamaliza shughuli hiyo. Wiki ingine without fail, beshte huyu dem sasa, huyu client wa kwanza, beshte huyu dem akamcall, akamwambia ni aje, nimepatiwa namba yako na yeah obvious, na tulikuwa na yeye, so unanikumbuka? Nilikuwa kumbuka, nilikuwa nataka tupige shughuli kenye mlipigana na nani. Ah, sawa sawa, haina noma. Kitu tunafanya juu sasa ni first time. Sasa akamuuliza unataka nikupigia kwake ama kwako? Eva akamwambia nataka unipigie kwangu. Oh, boys akasema haina shida, lakini nitakuja na beshte yangu, mimi si trust nyumba za watu. Sawa. Huyu dem akamwambia ah, haina shida. Kuja na ule beshte yako mwingine, usikuja na mtu mwenye mimi sijui. Nataka ule beshte yako. So kitu iliendelea hapo hivi ndio maana huyu dem alikuwa anauliza huyu beshte huyu nani. Eti huyu dem hiyo time masaa ya juice huyu jamaa akiedit, huyu dem alikuwa ameanza ku conversation na huyu boys ile tu kiasi kiasi tu ile juu juu juu, ni aje hapo nini, ah okay, Ile tu talk tu ya kipuzi puzi. So boys akamwambia ah, sawa, mimi nitakuja na ule boys ule mwezi ule mwili wangu. Ah, sawa. Siku ikafika, wakaenda. Kapiga shughuli, piga shughuli, piga shughuli. Edit edit, ite bwana edit. Huyu boys anaongea na huyu.
Kata kata, edit edit edit, akamtumia, leta ganji, jamaa aka step. So hii time huyu msee ana edit, huyu boys akiongea na huyu jamaa anasikiza, obvious hata kama ana edit masikio yake tu inaweza kwa conversation ya venye watu wanabonga. So hii masaa ana edit edit, anasikia huyu boys kuna venye huyu dem nikaa anadai huyu boy ile tu chini ya waba tu, ile tu hataki kuoneshana, ile tu chini ya maji tu, nini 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 nini, hadi dem akamwambia yes, unisaidie namba, oh nini nini, wakaongea hapo. Huyu boys ni content creator, sitaki kumtaja hata yeye, ni content creator ni nini. Akamwambia hata mimi nilikuwa nikitakanga wewe unisaidie nifanye mambo ya TikTok ni nini, ya unaweza nisaidia sasa ile nitakusaidia nini nini, nisaidie namba, tuta change hapo namba. Huyu boys tu anasikia kile anajua hii conversation kwenye inaelekea. Edit akamtumia picha akaishia. Sika kwa nika normal routine ya huyu boys. Hii wiki yako kwa huyu, hii wiki yako kwa huyu, hii wiki yako kwa huyu. Hivyo tu yani ni picha tu za marketing hapa tu hapa tu hapa tu. Sasa huyu boys ikafika point sasa akaacha kwenda na ule bori wake. Sijui sasa msha create trust yani mimi nakujua unanijua ni nini. Nikikuja kwa hiyo room hakuna watu wengine ni mimi na yeye. Yani trust iko already kakosha, washa build trust yani. So mori wangu huyu sasa cameraman alikuwa apiga tu shughuli yake. Huyu mori mwingine on the other side already conversation ule na ule dem mwingine. Tena huyu client wetu wa kwanza, ule client wa pili sasa already conversation iko imeanza kuingia a bit deep. Wakaanza mpaka ile meetups, lakini sasa zilikuwa outdoors, ile yeye kuja nini bonga, wanabonga wanabonga, wanapatana hapo TRM, wanabonga bonga kiasi, tao wanapatana, wanabonga, wanakula lunch. Already unaona kwa tunaelekea. Hao boys wetu sasa best ya cameraman kafika point sasa leo akamwambia lasukam next session napiga na huyu cameraman wako, lasukam na yeye. Boys akasema ni sawa, lakini mimi nakujaga akiniita. Leo akamwambia au sijali, nitakwambia kam na yeye, haina shida, sawa. Nini cameraman ni aje kuja ni ule boys wako, nataka nisaidie mambo ya TikTok and stuff. Ni sawa. Akachukua boys wake mpaka huko. So the same road akipiga picha, ule akamwambia kuliko best yako kaange nje na ni stuff za online actually zitaonekana na watu wengi, so ombe tu waingie aone. Unaona? Unaona? Yeah. Haraka haraka boys, wewe ingia tu, haina noma, maana noma, sawa, wewe ingia. Piga picha, kapiga picha, kapiga picha, kapiga picha, mastingoni dedi dedi tu, zile za above 18. Unajua vitu mnaonaga pale kwa XX nini, sawa. Edit edit, kamtumia picha. Sasa boys, oh boys wetu wa TikTok huyu. Vitu ameona yani kitu haitoki kwa kichwa yake yani. Mpaka anauliza cameraman, hizo vitu unaonanga yani wewe. Hata mimi nitanunua kamera usikii. Hata mimi nanunua kamera usikii. Wa, hizo na vitu unapatana nao na unaongezea do. Na hiyo tu masaa kidogo. Hapa hata mimi inabidi ninunue kamera. Boys akaedit akamtumia. Kaishia. Sasa yule dem sasa si conversation sasa ime switch. Sasa imeacha kuwa ile meetups za outdoors. Sasa imekuwa umeona kenye uliona. Imagine unaweza pata kitu kama hiyo. Imagine ukikaliwa uso. Yaani saizi by the generation saizi imeharibika. Imagine kuna high chances wewe dem ule bwana utaoa amekaliwa uso mara kadhaa. Na imagine wewe mori ule dem wewe utaoa atakuwa amefanyiwa mara kadhaa. Sasa unaona? Sasa unaona kitu umeona ni nini? Ikafika point sasa nasuka mkangu, nasuka kupikia kachai na stuff ni nini tu chill. Boys akojua hapa hakuna cha ati ni chai, hakuna ati nini kuchill nini nini. Hapa najua kitu naendea. Hapa najua kitu naitiwa. Haraka haraka akamwambia nini? Sawa, acha ni come. Sasa huyu cameraman wetu wa kusaidia lingine ule best ya huyu sasa. Kusaidia lingine kwa client number 1. Kumbe huyu boys wake kwa client number 2 yani. Unaona? Ule boys kupiga picha, huyu amekuja kupiga vitu zingine. Kafika hapo haraka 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 haraka. Makofi mingi, nduru kidogo, Obvious. Obvious nduru kidogo. Huyu ni mtu amezoea kazi sasa. Makofi kwa wingi. Nduru kidogo. Boys akaona sasa nikaa mapiga piga hapo. Nini shughuli yakaenda ikakuwa ni sasa nikaa uko wapi, uko wapi, tokea nini, uko wapi, tokea tokea. Huyu boys alipi yake si yake ni just ile umoja tu hii nakupea tu kaa best yani. Wewe ni mtu wangu yani. Sasa acha tukate story. Long story short ni ati huyu dem kitu hako yaambia huyu morio wa cameraman ni tena kuanga na morio, yani sasa tuseme aje, si client. Sasa unaona vile mtu anapata za bure, yule anapata za bure, lakini sasa yake ni something, ni kitu huu tuseme aje, nikawa na date type of shit, lakini si bwana yake, nikawa na date. Lakini sasa huyu chalia huyu dem client number 2, yeye hajuangi dem anafanyanga hizi shughuli, yeye hajaijua juu anakuanga ni long distance type of shit yani. Boy wake ako Coast, yeye ako Nairobi, yeye hajuangi dem yake anafanyanga hizi shughuli. Sasa kuna time fulani boy zetu tu ameitwa tu kama kawaida tu kugawia tu yake, ameitwa kwa shughuli, wameweza tu kugeuzana geuzana hapo. Sasa hii ni around saa moja hapo, saa moja, around saa moja, it was on a Thursday, saa moja hivi, kagiza akajaanza kuingia sana. So tumuite bwana. Bwana huyu alikuwa amekaa shughuli Nairobi, but for some reason akachelewa kutoka Nairobi, so ikabidi achukue basi ya asubuhi ndio arudi Coast Mboka. Sasa juu hana place ya kulala na ako na mdemu tu hii Nairobi, si wacha nimpigie niishie kwake, kesho asubuhi nirauke niende. Napiga simu, wapi simu iendi, mteja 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 mteja. Akaona you know what, si ni hapa tu Roysambu na niko town, na si tu niteremke tu hapa hivi haraka haraka. Yaani nikampiga tu visit tu yangu safi, nilale hapo asubuhi niende. Bori yangu sasa ndio huyo ameshafika. Kameramani, achana bwana yake, kamera bori wa kameramani amekuja kama kawaida, huwa hata siku hizi hata kuna ati oh ni nini. Nikuja kama umejidara. Kunanga ati cha wewe kuja kama umejidara. Kuja haraka haraka hadi saa 1 hapo. Tandika tandika tandika. Kwanza inakuwa na upuzi. Kierere tu mingi ya kutoka. Toka ya kwanza. Kula hapo alikuwa amepikia hapo kachai, akapiga chai hapo na mascones 2 3. Hata hakukaa sana, rudi tena ya pili. Hapo ni saa 1 ndio sasa saa 1:20. Hii time anapiga ya pili, saa ya pili si unajua si haraka haraka, sasa ya pili ni una delay. Hii kupiga ya pili amekaa hapo kitu kama dakika 15. Kasikia tu kitu unusual yani. Kasikia msee amekuja kama ameingiza mkono. Unajua venye milango kwanza mtu baadaye nimesikia kama una mlango wako unaipiga hapa cut kwanza unafaa ku work hard. So boys amekuja akapiga hapa cut na akiona hiyo mkono ni hiyo mkono ya mwanaume. Akakuja akafanya hivi akasikia ile kama kutest padlock. Akasikia hakuna padlock. Sasa akatoa mlango, akatoa mkono, akanock. Akanock mara mbili tatu akasema ni mkono. So uko tu shughuli ni bed sitter hii shughuli. Hapa hakuna cha nini. Kwa hapo unaona ndio mlango. Ai, huyu akasema huyu nani? So boys na ako like unaniuliza mimi nani? Unaniuliza huyu nani? Na mimi ndo nafaa kukuuliza siku ni kwako. Ulikuwa na expect msee? Hapana, sikuwa na expect msee. Akamwambia kwani sasa saa ngapi? So dem kumbe alikuwa ameweka simu sijui ni nini, sijui kama don't disturb ama nini. Akapata missed call ka 15. Za nani? Ule boy wake wa Coast. Kitu kamwambia wa inaweza kuwa ni yeye. Sasa huyu boy anamuuliza inaweza kuwa ni nani? Si uliniambia huna mtu. Ati yeye sina mtu lakini ako. Huyu boy unasema nini ako na Ni nini unaniambia wewe sasa? Wewe unaniambia nini? Huyu ni nani? Dem akamwambia, nikawa amekuja. Jamaa anamuuliza, sasa jamaa kwanza ameingiza tu maji, nikawa amekuja ni nani? Piga tu vop vop haraka haraka, piga tisho. Unaongelea nani? Sasa dem akamwambia usijali, acha tamhandle. Kafala akafungua mlango. Nimesema akafika. Afika pale akafungua mlango. Si ile unafungua mlango ile design ya fungulia. Yes. Huyu boy sasa the husband, acha tumuite the husband. Niga huu udem. Akaambia, ni aje babe, kwani rada, kwani nimekupigia simu na hujashika simu zangu, sijui kwani unafanya nini? I thought uko busy. Dem akamwambia actually kuna kitu nilikuwa nafanya, can you give me a minute afu nini? Boy akamwambia haina shida, fungua tu ni mimi niingie tu nichill, ufanye fanya kama unafanya. Yeah, kishamaliza tu niko hapa tu. Nilikuwa nimekuja shughuli but some reason nimechelewa kutoka, so nimebook basi ya asubuhi. Dem akamwambia, wa sasa unakuja kulala huku eh. Boy mpaka ameanza kuwa sasa impatient. Nini iko inaendelea hapa? So fungua mlango. Kavuruta mlango, juu sasa mlango ilikuwa yako. Vuta na nje. Vuta mlango. Kavuta mlango, ule boys wetu ako pale tu. Sasa amesimama. Sasa kuvuta tu mlango sasa wameangaliana tu live. Kwanza wakanyamaziana. Huyu boys akaangalia dem yake. Hello boys. Kwanza kichwa hivi. Nika ile design unapima mtu hapa anaweza kafanya nini? Huyu boys alikuwa ame si kuweigh. Unajua kuna wale watu wanakuanga wameunga, zi si kuunga. Ni watu wasiokuwa na mwili tu kubwa. Ushasikia wale watu wanazaliwa na mwili tu kubwa tu yani. Huyu mtu angeweza hata si hajaingia gym. Ile tu amekula, sasa sema tu ni mwili tu kubwa tu, jinsi zao ni watu wakubwa. Jamaa tu kuna huku tu juu. Kamwangalia hivi. Akaingia, akasukuma dem kwanza ndani kidogo, akaingia. Wewe unataka nini? Unafanya nini hapa hivi? Boys akaambia mimi nilikuwa nimekaa kama customer. Nilikuwa nimekaa kumletea picha. Boys akamuuliza picha za nini? Huyu dem sasa ako sasa nyuma, ako nyuma ya huyu mjamaa wake kwanza. Huyu jamaa anagonga anamwambia picha za nini? Mbona unaletea picha? Picha gani hizo mnaongelea? Huyu boys ametense kwanza, amepasa sema kuhusu picha. Hata si picha nini, nilikuwa nakuja sasa amestama, huyu boys akavuta hivi karibu sasa. Sasa vuta na muangalie tu. Unasema nini wewe? Huyu boys amestama nini? Pigwa yako, pigwa yako, pigwa yako. Pigwa ngumi mbili tatu kwanza na huyu jamaa kwa mwili big. Jamaa akakaa pale chini sasa. Sasa ile design sasa umechanganyikiwa kwanza, unasema wow, unaenda kufa tu yani juu ya malaya. Juu hapa haone namna ya kutoboa hapa hata boy. Udem akaanza kutetea huyu boys amepigwa. Sasa huyu boys wa cameraman. Babe hapana nini nini, hai si hivyo venye unafikiria. Boys ile nguvu tu alipata tu hivi. Ile tu adrenaline yake tu ilipiga tu kawa 150. Ile kujisikia tu hivi akuwa pale tu chini juu. Nikaa alikuwa anaelekea kuzimia tu yani. Amka akapiga huyo boys pia. Na ni mjamaa mkubwa tu, mimi nakushow ni mjamaa mkubwa. Akampigisha hapo chini akatoka. Udem alikuwa anakaa second floor. Hapo kuna kaa nikaa kavaranda hivi. Jamaa akaruka kuruka, yani hata kichwa chake mwambii stairs ziko hapa juu. Udem alikuwa anakaa tu kwa stairs yani nikaa hiyo ndio nyumba ya pili kutoka kwa stairs. Ndio hii stairs hapa, nyumba ya kwanza ya pili. So yeye afikiri kuteremka hivi. Yeye alikuja akaruka. Bahati mzuri hapo kulikuwa na hanging lines hapo hivyo, zile zenye watu kuja kuanika nguo hapo hivyo. Akaruka akashikilia hanging line. Akadrop chini, akashika. Bahati tu mzuri hata zikatiki ni za ikawa movie msee. Akadrop akashika hanging line ya sasa za first floor. Kutoka first floor akajiachilia mpaka chini. Pap.
Sasa ameanguka na magoti. Hii mfupa nikaa ilifanya nini yani? Hii kitu ya goti hii kuja nikaa imekuja hii side yani. Ni sasa hata asikii uchungu. Mimi sijui adrenaline ikigonga mtu sijui anafanyanga aje. Huyo boys akatoka. Hii gate za sasa ni zile gate za kufungua na ndani na pia unafungua na nje, si ati zile za kutwist. Sasa kuna gate zingine mtu anatwistingi vitu lock unavuta. Sasa hii lazima ukuwe na key ndio utoke na lazima ukuwe na key ndio uingie. Huyu boys akafika hapo amechanganyikiwa. Hapo uko na soja. Soja akauliza, nini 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 sasa ameweza ku nika ile ana hataki atoke, anafikiri ni mwizi. Huyu boys mkubwa na ako hapa, usiachilie huyu jamaa atoke. Usiachilie huyu jamaa atoke. Huyu jamaa tu anasema wallahi huyu jamaa akifika hapa hivi, huyu jamaa akiteremka hadi hapa hivi. Kia nani huyu jamaa ananiua. Bali tu mzuri tu hiyo time. Huyu jamaa sasa akianza sasa kuteremka hivi tu stairs sasa. Gate ikafunguliwa na nje. Huyu jamaa ndio Masai alikuwa tu hapo. Ametoa ile panga sasa, ile panga ya Masai ati wewe hakuna kwenye unaenda. Alishika tu mkono wa Masai hapo kwenye alikuwa na panga. Akasukuma hivi kando. Akavuta hiyo gate. Ule msee alikuwa na ufunguzi sasa, juu sasa ni zile gate pia unasukuma kidogo. Alivurutwa hivi akaanguka hapo chini, msee akatoka mbio. Masai kwenda kumfikia, huyu jamaa huyu ameangusha hapo chini, kwenda kuamka wakategana. Huyu jamaa aliponea hivyo. Wah! Kimbia, panda nduthi, ishia. Akaishia huyu boys kwenye cameraman alikuwa anakaanga si mbali sana. Huyu boys alikuwa na amekaa kuchovya. Kimbia na nduthi mpaka huko. Fika hapo. Hata na simu ameacha huko hivyo nini. Hapana, simu hata kuacha, simu inaanguka tu chini, yote imeanguka, simu inaanguka tu hapo chini. Boys akafika hapo akamwambia msee, fanya aje, unilipia hii bike? Nitakupea story yani. Sasa hii magoti hadi sasa imefika sasa. Msee akamlipia bike nini. Hii magoti sasa imefura yani, sasa kuna venye imefura kabisa. Hii mfupa ya goti sijui imeenda side gani hivi. Sasa ita anaambia wewe tulia tulia tulia, nini endelea. Sasa hapo naanza kurealize mguu nikaa kumbe siwezi tembea. Sasa hapo nika sasa adrenaline yake imeisha sasa, namwambia sasa hapa kumbe huwezi tembea. Hii mguu hata in fact hivi venye tu umeikunja huwezi ikunjua tena. Juu sasa unasikia hiyo nini sasa iko hii side huko. Hata huwezi ikunjua. Sasa alipiga nduru nyingine fulani hapo. Sasa jamaa, huyu jamaa cameraman wake akamwambia hata sitaki kusikia story kwanza, tukimbia OC. Kimbia OC nini nini, daktari akamwambia sijui inahitaji surgery, sijui correction, sijui mfupa amefanya nini. Yaani boys wetu ilimcost around 65K kufanyia surgery ya magoti. Juu bibi ya wenyewe is a no go zone. Sasa cameraman anakuja kupatiwa story anamwambia what the sasa niko na kuna yaani guys, bibi wenyewe acha. Hata in fact si cha bibi wenyewe. Mwanaume kwenda kwa nyumba ya dem fanya hizi tabia za watu wakubwa, wacha. Wacha na uache kabisa. Wacha. Wacha. Hiyo bado wewe tu umeitwa ati oh sijui nini, akuja nipikie, kwa nataka kunipikia kuja nipikie kwangu. Hata kama una mattress wewe acha akuja alale hapo chini akupikie. Usijaribu mwanaume, usijaribu kwenda kwa nyumba ambayo ulipi rent. Unajua Nyeri kwako boys akiweza kuja anambia wewe kwani bibi yako ni umefikiri umesikia kama nimemkidnap, si unaona amejileta hadi hapo hivi. Wewe hapo ndo unaweza jitetea. Lakini kwa wenyewe alafu mimi bora sijaelewa iko nini, hii episode imekuwa mrefu. Sijaelewa mbona bibi ya msee umenipata kwa bibi yako sikatai, umenipata kwako sikatai. Mbona unanipiga mimi? Kwani lot yako uko umeekelea kwangu, uko umeekelea kwa bibi yako? Si bibi yako ndio unafaa kuwa unampunish juu yeye ndo amenifungulia miguu. Mimi sielewi hiyo concept ya kupiga msee juu ya demu yako. Ati ama umenipata kwa club na fuata demu yako, unaweza kunivuruga. Why? Demu yako ndo anataka vibe zangu.